Na huku gumzo la iwapo makanisa yanapaswa kukubali misaada kutoka kwa wanasiasa ikizidi kugonga vichwa vya habari, Rais William Ruto anasema hana majuto kuhusu michango anayotoa kanisani baada ya michango yake kurejeshwa na makanisa ya Katoliki na Anglikana, akidai michango sio ya makasisi. Akizungumza katika kaunti ya Uasin Gishu katika ibada, Rais Ruto amezidi kukashifu wapinzani wanaopinga mikakati yake ya juhudi za kuchanja mifugo, akidai chanjo hiyo inatoka humu nchini kinyume na dhana inayoenezwa na baadhi ya wapinzani wake.
Very proud and I have no apology to make. I have not regret whatsoever for giving to God because God gives back in equal measure. Tukienda kanisani tunamtolea.
So we will continue to give and will continue to support Your Excellency in giving.
Nothing is going to stop us from transforming Kenya because this is what we have always wanted to do. We have always wanted to roll out affordable housing, we will do. We have always wanted to implement universal health coverage, we will do. We have always wanted to create equality. That is what we are aiming for. Na tutashirikiana. Sasa ile serikali imepanuka, watu wamekuja wengi wa kusaidia kusukuma gurudumu ya serikali. Hata juzi mumeona nimezidi na kupanua tena, wengine nimewaingiza. So basi ndio tulete umoja, tulete maelewano, ili lengo letu sio mashindano ya wanasiasa. Lengo letu ni transformation ya nchi yetu ya Kenya, vile tutatekeleza yale mambo yatatupatia ajira ya vijana, yale mambo yataweka pesa kwa mifuko ya wakulima, yale maneno ambayo yatatupatia high quality of life in Kenya, yale mambo ambayo yatatupatia exports, ndio tuweze kuwa na taifa ambayo imesimama imara na taifa ambayo inajua mahali tuna.